Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema ukusanyaji wa mapato umeongezeka kutoka shilingi bilioni 521.8 zilizokusanywa na TRA na ZRB kwa mwaka 2016-17 hadi shilingi bilioni 688.7 kwa mwaka 2017-18, sawa na ongezeko la asilimia 32. Ameeleza hayo kwenye maadhimisho ya miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika visiwani Pemba, huku akisisitiza kuwa mafanikio hayo yamewezesha serikali kupunguza utegemezi wa bajeti kwa asilimia 5.1 kwa mwaka 2018-19. Naima Haji anatueleza zaidi.
Ni kilele cha maadhimisho ya miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar katika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba. Dr. Shein anaelezea jinsi ongezeko la ukusanyaji wa mapato lilivyosaidia kuinua uchumi wa nchi.
Mafanikio hayo yaliwezesha serikali kuitekeleza mipango yake ya kuzidi kuinua uchumi na kuwasogezea wananchi huduma za kijamii kwa wepesi na kwa ufanisi. Katika kipindi cha miaka 55 ya mapinduzi yamepatikana mafanikio makubwa sana na kuimarika kwa huduma za elimu. Kabla ya mapinduzi ya mwaka 64, huduma hizo zilikuwa chache na zilitolewa kwa ubaguzi, na wachache waliopata fursa ya elimu walilazimika elimu hiyo wailipie. Hakukuwa na elimu ya bure.
Aidha, Dr. Shein amesema serikali imekamilisha sera ya viwanda ambavyo vinatoa mchango mkubwa katika pato la taifa ambayo inatarajiwa kutumika hivi karibuni.
Serikali imeendelea kuimarisha sekta ya viwanda na mchango wake katika pato la taifa umefikia bilioni 631.6 sawa na asilimia 19.6 kwa mwaka 2017 kutoka bilioni 528.6 mwaka 2016 sawa na asilimia 19.2. Ongezeko hili limechangiwa na kuimarika kwa viwanda mbalimbali viliomo.
Nao wananchi wanaielezea miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Vitu vingi ambavyo mwanzo tulikuwa hakuna, lakini sasa naona vimezidi. Ilikuwa nusu, lakini sasa naona vimekuwa vingi, mashule yamekuwa mengi, hospitali zimekuwa nyingi, na matibabu ndo kama unavyoyaona unapokwenda hospitali unahudumiwa. Watoto sasa hivi wanakwenda shule, hawanunui mabuku.
Leo pana mnara hapo, pana majumba hayo. Zamani ilikuwa nyumba zetu za makuti na udongo tu hapa.
Kuwepo kwa elimu bure, afya bure na miundombinu iliyo bora ikiwemo barabara na maji ni miongoni mwa matunda ya mapinduzi ambayo Wazanzibari wanajivunia. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.